Mpenzi msikilizaji wa Lavidavi Center, nikukaribishe katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la You Are Mine, yaani wewe ni wangu tu. Nikukumbushe pia msimuliaji wako, jina langu ni Trish. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Lavidavi Center, nikuombe tu bonyeza kitufe cha neno subscribe, lakini pia alama ya kengele ili wa kwanza kupata simulizi zangu kila ninapoziweka hewani. Karibu. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimechanganyikiwa, moja kwa moja nilifika nyumbani kwetu. Mama aliponiona tu alijua nini kinanieleza, maana mahusiano yangu na Isa hayakuwa asiri. Yaani tulikuwa tukijulikana mtaa mzima. Ingawa baba yangu alikuwa akiyapinga mahusiano yetu, lakini haikufua dafu kabisa. Wanjera, niangalie mwanangu, niangalie mimi mamako. Mamako niko hapa, niangalie mwanangu. Mamangu alikuwa akihangaika kunibembeleza, yani nililia sana. Kaka zangu pia hawakuwa mbali kunituliza. Kiukweli kuhusu familia nilipendwa sana jamani. Kwa jinsi familia yangu ilivyosimama na mimi, kwa muda huu nilipata nguvu, nikainuka na kumuuliza mama, naweza kwenda kwenye harusi mama? Akanambia hapana mwanangu, najua maumivu yako Wanjera wangu, naomba pumzika. Hapana mama, siko, yani niko sawa na niamini mwanao. Nitumia maneno mengi sana kumfanya mama anipe ruhusa. Alipokubali tu kunichukua nilichukua kijora changu moja kwa moja mpaka kwa kina mama. Makubwa huyu msichana hana aibu kabisa. Yaani kwa yote aliyofanya kwa Isa leo amekuja kwenye harusi. Walikuwa wakiteta wageni waalikwa ambao walikuwa wakijua urafiki wangu na mama, lakini mahusiano yangu na Isa ilifika muda ambao ndoa ishapita na walikuwa wakipata chakula tu ili kuwasindikiza bibi harusi na babu harusi. Nilihangaika sana kupata nafasi ya kukutana na mama, na nashukuru Mungu niliipata. Umefuata nini hapa? Mama shogangu, mbona kama tuna ugomvi? Shoga yako nani? Anyways, najua hutaki kunipokea tena, lakini mamo, sijawahi kuwa adui yako, sijawahi kukosea kipenzi. Muda wote wa urafiki wetu nilikufanya kama ndugu yangu. Kwani umepatwa na nini? Mama, aliita mama kwa nguvu sana, na muda mfupi mamake alikuja mbio mbio. Mtoe huyu nje. Mama alitaka kunishika lakini nilikataa. Nikamwambia nitaondoka mwenyewe. Wala sikutaka kuwapa kazi ya kuniburuta mpaka nje. Zaidi nilitoka ingawa nilikuwa na maumivu sana. Niliamua kujikaza na kufanya kweli. Muda wa mamu na mume wake kuondoka ulifika. Hapo ndo niligundua kuwa Isa alishahama Muhimbili na alihamia Kinondoni. Sikuwa nyuma walai. Nilipanda gari la wapiga vigoma na nilikuwa nacheza sana, yaani sijui kwa nini, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya maumivu na hasira iliyokuwa moyoni mwangu. Nimepokea usaliti mkubwa sana kwa watu ambao nilitokea kuwaamini sana. Taratibu zote zilipoisha, huyo sikuwa na sababu ya kukaa hapo, na siku hiyo nilipata ruhusa ya kulala nyumbani. Lakini sikuwa nikitamani kurudi nyumbani, maana hata mamangu alikuwa na maumivu kwa ajili yangu. Nilichofanya, nilipiga simu na kumwambia nimeitwa kazini. Baada ya mamangu kunielewa, nilichukua simu na kumpigia D. Jamani, D ni kifupi cha Devram. Haikuchukua muda mrefu alifika nilipo. Ni kwanza nilipomwona hata ile nguvu ya kujikaza iliisha kabisa. Jamani, niliangua kilio kimoja, yaani kila mtu alikuwa akinishangaa. Haraka D akashuka kwenye gari na kuja kuninyanyua pale chini ambako nilianguka. Hakufikiria mara mbili, haraka akanikumbatia kwa nguvu sana. Akanambia lia kwa nguvu, lia kwa nguvu kabisa Wanjera, ikiwezekana piga kelele. Niliendelea kulia kwa kilio cha kwikwi. Akatoa kichwa changu kwenye kifua chake na kunishika mashavu. Akanambia Wanjera, niangalie. Nilimwangalia usoni. Akanambia fanya ninachokwambia. Sikuwa na budi bali kumfuatisha anachokisema. Akanambia simama vizuri kabisa, angalia sehemu hii inayotokea upepo. Nilifanya kama ambavyo alisema. Akanambia piga kelele uwezavyo, piga kelele. Niligeuka na kupiga kelele ile ambayo sauti ilitoka ndani kabisa, yaani sauti ilitoka sehemu husika kabisa, ni sauti ya mwisho. Nilikaa chini na kuangua kilio kama chizi, lakini baada ya muda nilijikuta nikicheka sana. Hapo nilipatwa na butwaa sana, akanisogelea mbele na kusema that is it. Sikumuelewa kabisa, lakini nilijikuta moyo wangu ukipata furaha. Hakukuwa na muda wa kupoteza, haraka tukapanda gari na safari ya kurudi ilianza. Kwenye gari nilimsimulia kila kitu, alinionea huruma sana. Nikamwambia kwa nini uliniambia nipige kelele sasa?
Akaniambia hata mimi sijui. Lakini nakumbuka na rafiki yangu huko India, siku ambayo Nisha alinikataa mbele ya kila mtu, nilikuwa nalia kama wewe hivyo, alinichukua na kunipeleka sehemu ya mlima. Yaani akanipa maelezo kama niliyokupa. Nijikuta tu na furaha, yani na sijajuaga mpaka leo. Ina maana gani? So unaona hata kwako imekuwa hivyo. Kaambia aisee, nimejisikia amani sana. Basi moya safari ilifika mwisho. Nilifika nyumbani, lakini kwa jinsi nilivyochafuka na kuchoka, tukadanganya kwa naumwa na nilianguka njiani, hivyo nikapewa likizo kidogo. Sio ya kuondoka nyumbani ila kutokufanya kazi. Muda wote huu Dee alikuwa ndo akichukua uangalizi dhidi yangu, ingawa kwa siri sana. Ukaribu wake juu yangu na kujali kwake kulinifanya niwe na maswali mengi sana. Lakini pia kipindi iko Shoria alikuwa busy sana, yani alikuwa busy kabisa na mambo yake. Yani aliyesema ananipenda sana mpaka anashindwa kulala sasa hivi hana hata muda na mimi. Nilizungumza kimoyomoyo na muda huo nilikuwa nimeegesha kichwa changu kwenye miguu ya Dee, na ilikuwa ni usiku, yani alivizia watu walipolala akaja kupiga story chumbani kwangu. Basi tulipiga story nyingi na kufurahi, yani nilimzoea nyie, na nilijikuta naanza kumsahau Isa wangu. Wow, wow. Ndio maana chumbani kwako sijakukuta na uko na huyu msichana mchafu. Nilishtuka haraka na kujitoa miguuni mwake, maana da Nisha aliingia bila hata kupiga hodi na alikuwa amechukia mno. Nitaka kushangaa ukaribu wa aina gani mmeuanzisha huu, kumbe mna mambo yenu. Nisha please, usianzishe drama zako hapa. Kwa hiyo kupambania haki yangu ni kuanzisha drama, sio? Nisha alichukia sana. Haraka akaanza kupiga kelele, na kwa kuwa kulikuwa na ukimya wa hali ya juu, kila mtu aliweza kusikia na kila mtu akaja chumbani kwangu. Ila kabla hawajafika nikafanya kuzimia, maana ule msala sio wa kitoto. Oneni jamani, mume wa mtu mtarajiwa anaacha chumba chake na kuja kwenye chumba cha mjakazi. Si dharau jamani hii. Alilalamika Nisha, lakini kila mtu alibaki akimshangaa tu. Na muda huo Dee alikazana kunipepea akiamini kuwa nimepoteza fahamu kweli. Nisha, wivu utakufanya usione vitu sahihi. Unaona mwenzio ana hali gani? Devra, mbebe mpeleke chumbani kwa Prita. Huko kuna joto sana, alizungumza madam. Chumbani kwangu sitaki mtu, alifoka Prita. Devram haraka akanibeba mpaka kwenye mlango wa chumba cha Prita, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Hakutaka tena ushauri wala kusubiri, moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kuniweka kitandani. Na muda huo hakuna ambaye alitoa neno. Madam alikuwa na wasiwasi na hali yangu, ukizingatia kila mtu anajua mimi ni mgonjwa. Wenzetu wanakuwaga na wauguzi wao. Haraka akapigiwa simu na muda si mrefu alifika. Naomba mnipishe, alizungumza dokta. Kila mtu akatoka nje. Nilifanyia vipimo pale, mwisho akatoka nje, nikasema kwisha habari yangu. Mie jamani, ui, yani nimeshindwa hata kumpanga. Ah, ni homa na uchovu mkubwa ndo umefanya aanguke na kupoteza fahamu. Kuna dawa nimewaandikia hapa, ataanza kutumia kesho, alizungumza leo dokta mle ndani. Nilibaki nikijiuliza tu, kwa hiyo naumwa kweli? Yaani nyie. Basi dokta akatoa maelezo yake akaondoka. Alipoondoka Dee akataka kuingia chumbani, lakini Nisha akamdaka mkono na kumuuliza, unaenda wapi? Hapo Dee kwanza alimwangalia usoni, kisha akaanza kumwangalia kila mtu na kumrudia Nisha, niachie mkono wangu. Nisha akamwachia, lakini alipotaka kuingia tu Nisha akauliza kwa sauti tena, mbona unajali sana kuhusu huyu msichana? Hmm? Devi, tangu nimekuja hapa wala huna muda na mimi, mara umeingia huku mara huku, lakini muda wako wote unatumia kwa huyu msichana. Huku ndani nilikuwa nacheka tu. Yaani mimi nilikuwa nikimuita Dee na Nisha alikuwa akimuita Devi. Yaani ni kama mashindano. Nisha please, hizi drama mimi sizitaki. Madam, unaona? Nilikwambia mimi Devi amebadilika, yaani mimi kuongea na yeye anaonekana kama anaanzisha drama. Nisha akaangua kilio cha kutosha, lakini Dee wala hakushtuka. Haraka akaingia chumbani na kufunga mlango. Hapo nilifunga macho yangu faster na kujifanya ndo kwa bado nimezimia. Hebu kaa wima na usiniigizie mimi. Jamani. Nikainuka haraka na kumkodolea macho. Nikamwambia uliza unachotaka kuuliza, maana naingilia kama kitu gani vile. Umejuaje kama naigiza? Wewe mtu gani anazimia alafu anahema kama vile? Yaani kama gari vile. Hapo nilibaki nacheka tu. Lakini Dee, punguza huu ukaribu wangu. Yaani punguza ukaribu wako kwangu. Sio vizuri kabisa. Kuna muda naona kabisa kuwa namkosea Nisha. Nikamwambia kimya. Alinifokea nikae kimya, ila sikuweza kukaa kimya. Leo sitofuata malalamisho yako. Kiukweli hii imezidi sasa.
Sawa, wewe na Nisha mahusiano yamekufa. No, hajafa kwa sababu familia zenu zinajua bado ni wachumba. Lakini pia Nisha yuko tayari kuwa na wewe, so unamkosea sana. Akanambia kwa hiyo Wanjera, unataka kuongea nini? Nikamwambia nataka kusema kuwa Nisha ni mchumba wako. Kwa hiyo mheshimu sana na huu karibu sio mzuri kabisa. Naomba sana upunguze. Umeona sasa kama leo tulivyokutwa pale. Ingekuwa sio kuigiza, basi mimi ningefukuzwa kazi. Na ukiangalia mimi na wewe ni marafiki tu. Muda wote naongea Di alikuwa amenikazia macho na ananiangalia tu. Niliogopa. Nilipata wasiwasi zaidi pale ambapo machozi yalikuwa yanamtiririka. Niliinuka haraka pale kitandani na kumsogelea. Nilitaka kumfuta machozi lakini alinidaka na kuzungumza. Akanambia nimekuelewa Wanjera. Akafuta machozi na kutoka nje, nami nikabaki naangalia tu pale mlangoni. Nitamani kutoka lakini niliogopa kwani wote walikuwa wakijua kuwa mimi nimepoteza fahamu. Di alishuka mpaka sebuleni ambapo kila mtu alikuwa amekaa akisubiri majibu kutoka kwake. Bibi, aliita Di baada ya kufika sebuleni. Sauti yake ilisikika ikiwa na maumivu na hasira kali sana. Yaani niliogopa jamani. Vipi? Anaendeleaje huyo? Ameamka ila nimemwacha apumzike. Alijibu Di kisha akamsogelea Nisha. Akaambia you'll be my wife. Muda huu niko zangu chumbani, sina hili wala lile. Sisikii chochote kile. Jamani, Nisha alifurahi sana baada ya kuulizwa swali hilo na Di. Furaha yake ilikuwa si ya kawaida. Haraka akamkumbatia Di na kusema yes, yes. I love you so much Dave. Yes, I will be. Yaani Nisha alikuwa akijibu kama mtu ambaye haamini kabisa kama ameulizwa hilo swali. Shangwe zilikuwa za kutosha jamani. Madam ndio alifurahi zaidi. Jamani we, ni kama alikuwa akisubiri ile ndoa. Nikiwa nimekaa tu kitandani nikitamani hata kutoka nje ili kujua nini kinaendelea. Aliingia Prita. Akanambia vizuri, hata umeamka. Hautamani kujua kinachoendelea kule nje? Nikamwambia kinaendelea nini? Niliuliza kwa shauku ya hali ya juu kabisa, hata sijui kwa nini. Naona uko na shauku ya kujua sio? Ni hivi, kakaangu amepropose wifi yangu mzuri kabisa, Nisha. Najua hujanielewa hapo. Yaani kakaangu huyu anayewachanganya wanawake wengi leo amemwomba Nisha awe mke wake rasmi. Yaani kiufupi anataka kufunga ndoa na Nisha. Nyie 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 nyie. Yaani huo mshtuko niliopata ulikuwa sio wa kawaida kabisa. Mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda kasi sana. Yaani maumivu niliyopata ni zaidi ya yale niliyopata kwa Isa. Hata sijui kwa nini niliumia kiasi kile. Di ni rafiki yangu tu wa karibu. Nibaki nikimwangalia Prita ambaye alikuwa akishangilia. Wait. Subiri nikalete vitu vitamu. Tuje kusherehekea pamoja kama ambavyo wanasherehekea hapo sebuleni. Prita alitoka kwa mbwembwe sana. Niliinuka na kuingia bafuni na kujifungia jamani, nililia mimi. Nililia sana jamani, kwa mtu ambaye anajua ukaribu wangu na Di anaweza kunielewa, lakini kwa watu wanaochukulia ule urafiki wa kawaida kabisa hawezi kuelewa hata kidogo. Niwaambie nimeumia mno. Muda mfupi nikanawa uso na Prita alirudi akiwa ameshika chocolate mkononi. Akatoa na kunilisha, sikutaka nikapokea. Oh, vipi joto nimepanda naona umekwenda kujimwagia maji. Hata sikuwa na jibu la kumpa. Muda huo huo akaingia Di akiwa amemshika mkono Nisha. Niliwaangalia nyinyi, niliona sasa hapa nitashindwa kuzuia hiki kilio kilichonikaba koo. Oh, jamani, pole Wanjera, naona unapokea taarifa nzuri kipindi ambacho unaumwa. Akachukua radu na kunilisha. Nilikuwa nishazoea yani vyakula vya Wahindi. Nishazoea kabisa. Nikapokea. Muda huo Di pia alitaka kidogo kunilisha, yani ndo maumivu yalikuwa yakizidi. Kwa kujikaza nikachukua radu na kumlisha Di, lakini pia nikamlisha na Nisha. Kila la heri ikawa juu yenu. Muda huo Di alikuwa amenikazia macho na kutabasamu kiuchokozi. Basi hakukuwa na kitu cha ziada, wakatoka nje, lakini Di akarudi. Akanambia kwa leo utalala humu, mimi nitalala kwa Dodo. Hata hakusubiri jibu langu akaondoka. Kwa hasira nikasogelea mlango na kubana kabisa. Nilikaa chini kabisa kwenye zulia, machozi yalikuwa yakinitiririka. Nilianza kukumbuka muda mzuri ambao nimeutumia na Di. Nilikumbuka hadi siku ya kwanza nakutana naye, yani siku ambayo alirudi kutoka masomoni, niliangusha ile sinia yake nikafukuzwa, lakini yeye tulipogongana macho kwa macho alitabasamu tu. Yani da, nilikumbuka kila kitu. Sasa Wanjera una nini jamani? Huo ni ubinafsi. Sawa. Kwani wewe si ulikuwa unataka hawa watu waungane, si ndio? Di hajakusaliti, amefanya unachotaka.
Lakini pia kwa nini unamlilia sasa? Yaani nilibaki nikigombana na nafsi yangu tu. Mwisho wa siku nilipanda kitandani na kulala. Asubuhi na mapema niliamshwa na kelele za Dolu aliyekuwa akinigongea mlango. Nikainuka na kwenda kumfungulia mlango. Yeah. Alipiga kelele Dolu baada ya tu mimi kufungua mlango. Ah, Dolu nini tena? Unashangilia nini? Nilijiambia mwenyewe kwa asubuhi ya leo, wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kwenye mboni ya macho yangu. Yaani huyu mtoto ana vituko sana. Yaani ametoka chumbani kwake akiwa amefumba macho yake kitambaa akitaka mimi niwe wa kwanza kwenye macho yake. Umefurahi sasa? Nilimuuliza. Akanambia sana. Basi nikachuchumaa na kumnyanyua juu. Nikamwambia niambie my boy. Akanambia nitakuoa Wanjera. Aliropoka Dolo. Nilishangaa na kucheka muda huo. Ndiye alikuwa mlangoni akituangalia tu. Nikamwambia wewe Dolo, kuoa ndo nini? Nilimuuliza ili kutaka kujua kama anajua kitu anachokiongea. Akanambia ndio, mbona kaka Devram jana amemwambia Nisha kuwa anataka kumuoa wawe kama baba na mama. Oh, ndio mtoto. Akaleta mada ambayo kwangu ni kama kisu chenye ncha kali kilichotoa kwenye moyo wangu. Akanambia si ndio utakubali nikuoe? Dolu aliuliza. Ile anaangalia kushoto uso kwa uso na Di. Nyie tulitumia kama dakika 3 hivi kuangaliana. Nilikuwa namwangalia kwa macho ya huzuni sana. Yaani hata yeye alionekana kuwa hana furaha. Tukiwa busy kwenye kuangaliana, si ndo akaja Nisha, yaani huyu msichana. Jamani. Baby, leo nimekuandalia breakfast. Alizungumza Nisha huku akibebisha kwa Di. Na Di naye kama alikuwa anataka kuniumiza hivi, akamgeukia vizuri sana Nisha na kumshika mashavu na kusema kwa sauti akitaka mimi nisikie. Oh, asante kipenzi cha moyo wangu. Wacha nikaoge tuje kula wote. Nilimshusha Dolu chini kwa hasira na kusema nakuja kukuandaa sawa. Nilimwacha Dolu hapo na kubana mlango. Kwanza hata hamjanoga, hampendezi hata kidogo. Niliongea mwenyewe tena sio kimoyomoyo mpaka mwenyewe nilishangaa. Nitoka nje na kwa kuwa pale pale walikuwa wamekumbatiana, niliwakazia macho hapo Di alinikonyeza nyie. Au basi. Nitoka moja kwa moja mpaka kwenye chumba changu, ile naingia tu ndo nakutana na nyoka wa kijani kwenye kitanda changu, halafu ni mkubwa hatari. We, nilipiga yowe moja matata na kutoka nje. Nini shida kimetokea? Wa kwanza kufika alikuwa Di, na ndio aliniuliza maswali hayo mawili mfululizo. Nilikuwa natetemeka tu na kuonesha mkono kwenye chumba changu. Haraka Di akaingia kisha akatoka. Akaniambia kuna nini mbona husemi? Nikamwambia nyoka. We, ile kitendo cha kusema nyoka, Di aliogopa na kunikumbatia kwa nguvu kabisa. Mapigo ya moyo wake yalikuwa akizidi, yani zaidi yangu. Watu wote wakawa wanatuangalia hapo, nilimkazia macho na kumwangalia zaidi usoni. Je, huyu kaka ni mzuri hasa kabisa. Sasa hapo kimo cha Nisha nikajua nusu ya kukatika. Yaani nikajaa nusu ya kutaka kumwagika. Akasogea na kutaka kumtoa kwenye mikono yangu, na muda huo nilikuwa nimemkumbatia haswa. Lakini madamu alimshika Nisha na kumpa ishara kuwa aache. Wanjera, msaidie Di kwenda chumbani. Yaani Di alikuwa kama amepigwa na bumbuazi vile. Alikuwa haelewi kabisa nini kinaendelea. Basi ingawa nilipata shida lakini nilifanikiwa kumfikisha sebuleni. Masai, nilisema haya majani yalimwe, naona mmeacha na anaita wadudu. Alifoka Mama Devram. Hakikisheni mmetoa huyu nyoka kwenye chumba cha Wanjera. Alizungumza madamu na wote wakaja sebuleni. Muda huo Nisha alikuwa akilia tu. Maana Di alikuwa bado kanikumbatia kwa nguvu kabisa. Please Wanjera, jaribu kumpiga piga mgongo atakuwa sawa. Alizungumza Mama Devram wa mama kwenye uchungu. Muda huo hakuna mtu aliyesema sijui mume wa mtu wala mchumba, hata mchumba mwenyewe alikatazwa kusogea. Baada ya muda kidogo akili ya Di ilikaa sawa. Akaniachia na kumkumbatia mama yake. Hapo alilia jamani, tena kwa sauti moyo yaani iliniuma. Nilikuta machozi yakinitoka tu. Hata ndugu zake walilia isipokuwa Nisha na mama yake ambao walijikuta yaani wako njia panda. Moyo wangu ulikuwa unapata maumivu baada ya kumwona Di analia kiasi kile. Muda huo mama yake aliganda tu akiwa amemkumbatia mama yake. Yaani nilishindwa kabisa kuendelea kumwangalia anavyolia. Nitoka mbio mpaka jikoni. Kila mtu alikuwa akiniangalia lakini hakuna aliyekuwa akijua kwa nini nimekwenda kule. Nilipofika jikoni nikalia kisha nikajiweka sawa na kutoka nje. Nikawa nimeshika glasi ya maji na kujaribu kumpatia Di. At least wewe unajua jinsi ya kusaidia.
Alizungumza Mama Devram na muda huo alikuwa amemgeukia Nisha kwa jicho kali sana. Di akapokea maji na kunywa kisha akanirudishia glasi moja kwa moja, nikairudisha jikoni. Nikiwa naweka vitu sawa ili itoke nje nikasikia, naona unahangaika sana. Nataka uwe mke. Uwe mke bora, mkwe wa taifa au mfanyakazi bora. Hata maneno hayo hayakunishtua kabisa, maana alikuwa anazungumza ni Sasha. Bora hata angekuwa Nisha kidogo, ningepata wasiwasi, lakini huyu kijakazi mwenzangu wala hanishtui. Nikampita kama simjui. Wanjera, kaa mbali na Devram. Aliongeza neno baada ya kuona kuwa simjibu neno lolote. Mimi mwenyewe akili yangu fupi nilishaichokaga kufikiria huwa sitaki mambo mengi. Nirudi nyuma na kumshika mkono na kumwambia twende pale sebuleni ukatupe onyo mimi na Nisha. Nilizungumza na muda huo nilianza kumfuta kabisa, sipendagi mambo ya kijinga mimi. Na mambo yangu kibao yananisumbua, na yeye tena anataka kunichanganya. Wewe Wanjera, unafanya nini? Acha ujinga ujue. Alilalamika lakini sikuacha kumvuta, mwisho akasema yaishe. Hapo nilitabasamu kwanza na kumwangalia usoni. Angaliaga na mtu wa kucheza naye. Nilimwachia mkono na kutaka kuondoka lakini nikarudisha hatua moja nyuma na kumuinamia kidogo maana na mimi nilikuwa karefu fulani hivi. Na kuhusu D, oh, namaanisha Devram, kamwambie yeye aache kunishobokea. Yaani hapo nilikuwa natamani nimuongeleshe kwa Kiingereza. Nafikiri ingenoga zaidi. Sema ndo hivyo lugha hiyo ya kuteleza yani ilinipita kushoto. Niliondoka na kumwacha akiniangalia tu. Basi drama zile ziliisha na Dia akapelekwa chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Kama kawaida humu ndani hakuna kupumzika, ni kazi kazi. Muda wa kupumzika ni wa kulala tu, tukiwa jikoni na Bi Maima. Siku hiyo jikoni kulikuwa na ukimya sana. Yaani hakuna aliyekuwa anaongea. Ila mimi sasa na Sasha tulikuwa tunaangaliana kwa macho yale ambayo yanaongea, yani ni mimi na yeye tulikuwa tunaelewana. Bi Maima, mimi sijaelewa pale, yani huyo nyoka alimng'ata Devram au mimi ndo sielewi? Mima aliamua kuzima ukimya. Nitaka kushangaa, mkae kimya msiweze kuongea. Alizungumza Bi Maima, hapo wote tulicheka. Devram ana uadui mkubwa sana na viumbe hao. Alipokuwa na umri wa miaka 9, tuliwahi kuwa na kiumbe huyo humu ndani na alikuwa mkubwa sana. Siku ambayo alimuona huyo mdudu, alishtuka na kujikuta akianguka kutoka gorofani, yani gorofa ile ya pili mpaka chini. Hiyo ilimpelekea kukaa kitandani takriban miaka 2 au 3. Hapo sasa nilipata picha kwa nini Dia alipata na hali ile baada ya kumuona nyoka. Yaani ubongo wake umeshakariri kwa kila alipo huyo kiumbe kuna uwezekano wa matatizo. Kazi iliendelea na ukimya ulitawala zaidi. Muda mfupi kisimu changu kiliita ule mlio wa ujumbe, kwa kuwa ilikuwa karibu nikavuta simu yangu na kuisoma. Ah, ila Wanjera mtoto, umeamua kuniachia nguo zako za ndani huku sio? Huo ujumbe ulinishtua sana. Kuangalia si ndio ile Dia amenitumia huo ujumbe. Hapo nikakumbuka kwa usiku wakati wa kulala nilikwenda kujimwagia maji. Niliporudi nilivaa nguo zangu bila nguo za ndani. Na asubuhi nilidamkia chumbani kwangu. Chapo nikatoka mbio, kila mtu alibaki akiniangalia. Ila napandisha ngazi tu. We, na spidi zote hizo unawahi wapi? Niliuliza swali na madam, hata sikukaa na jibu sahihi la kujibu. Nguo za Mungu wangu, si ndo nikataka kuropoka. Alafu nikasita. Sema unakwenda wapi huko juu na kufanya nini? Juu naona umeanza kuwa na kigugumizi siku hizi. Chumbani kwa D. Oi, nikataja jina ambalo ni mimi na yeye tu ndio tunalijua. Yaani majanga juu ya majanga. Rudisha miguu yako jikoni. Pole pole mwana. Nikarudi zangu jikoni, ila muda huu nilikuwa na mawazo sana. Yaani nikifikiria nguo zenyewe ni chafu. Ui. Nilikuwa nachanganyikiwa muda huo. Tulikaa mezani pale na ndio ilikuwa chakula cha mchana. Kwa ingawa cha asubuhi haikulika vizuri kutokana na heka heka. Devram, msimsumbue, nafikiri chakula apelekewe chumbani kwake. Alizungumza mama Devram, yani huyu mama anapenda watoto wake jamani. Haraka nikataka kumwekea na kupeleka, lakini Nisha aliinuka. Nitampelekea. Kasura kalinishuka jamani. Sio kwa aibu hiyo. Hapo Nisha akanigeukia na kunizomea kwa kutumia ulimi wake. Nilichukia, sema tu ndo hivyo. Basi siku nzima iliisha nikashindwa kuingia chumbani kwa Dee kwa ajili ya kuchukua vitu vyangu. Na siku hiyo nilitumia chumba kimoja na kina Sasha, maana chumbani kwangu yule mdudu hakuweza kuonekana, hivyo niliogopa kwenda mle ndani. Kwa hiyo ndo amegoma kuja kuchukua. Uliingia ujumbe huo kwenye simu yangu kutoka kwa Devram. Yeye ndo akaniongezea mawazo, maana muda huo nilikuwa nahangaika kutafuta usingizi. Toka nje mara moja. Uliingia ujumbe mwingine kutoka kwa D, nilijibu chapu. Njoo na nguo zangu, ila tafuta kitu cha kushikia. Hata sijui alitumia emoji gani, maana kwenye Kasimu kangu iliingia kama viboksi tu. Haraka nikainuka na kutoka nje. Hapo nikawafungia na nje kabisa, maana unaweza ukatoka alafu ukakuta nje wanafunga na kwa ndani ndio utajua ujui. Basi nilitoka sikuamini kumuona Di jamani. Nilimisi hata kama ndo tulinuniana kwa siku moja tu, ule ukweli nishamzoea. Nikamwambia naomba. Nilipofika tu nikaomba vitu vyangu. Oh, viko chumbani. Acha bwana. Ndio hivyo, mimi nataka kukwambia kitu. Yaani hapo akili inawaza nguo zangu tu. Na Di alikuwa akizungumza huku ananiangalia na kutabasamu. Nikawaza niliyoiacha ni ipi jamani? Na anacheka nini? Mbona kama hutaki kunisikia jamani? Nataka kuongea na wewe. Nikamwambia nakusikiliza. Uko tayari nimuoe Nisha? Swali lilinishtua lakini pia sikufikiria haraka nikajibu hapana. Swali yani da nyie, yani niliropoka tu na kujishangaa kwa nini nimejibu hivyo. Nilikuwa namaanisha, kabla sijamaliza kujitetea akajibu, hakuna cha kumaanisha. Nimekuelewa Wanjera. Hapo Devram aliachia tabasamu moja matata nyie. Huyu mkaka anakwenda kuniua na mambo yake tabasamu tu. Nataka kunitoa mtoto wa mwenzie. Taniua mie. Nikiwa nimesimama tu kizembe kizembe sijui nini cha kujitetea, nilikuwa naona aibu ya hatari muda huo. Ghafla Devram akanisogelea karibu zaidi na kunikisi shavuni. Kisha huyo akaondoka na kuniacha pale. Niliganda tu kama nimepigwa na shoti ya umeme na kukauka. Ilichukua muda sana mimi kuwa na akili ya kawaida. Polepole nikarudi chumbani, yani nilikuwa nacheka cheka tu. Mwenyewe kungekuwa na mtu wa kuniangalia basi angesema kuwa nimepata na uzezeta. Nilikaa chumbani nikafurahi sana. Mudi ya furaha iliisha pale sauti ya nakupenda ya Shaurya ilipogonga kwenye ubongo wangu. Wewe Wanjera, utafika muda wa kuchagua kazi na mapenzi, lakini pia D na Shaurya, lakini pia vita na kuteseka. Sitaki mie. Mungu we, hapana, sio kweli. Hebu niache mimi, sitaki mapenzi mie. Yaani nijikuta nikijiambia mwenyewe na kujichagulia bila mpangilio au uhakika. Hii nyumba nikaanza kuiona ya moto kabisa. Nilitumia muda mrefu kuwaza na kuwazua ile nachukua shuka sasa kidogo nilaze ubavu wangu. Nikasikia mlango ukigongwa kwanza nikajikausha. Nyie laleni tu, huku kazi chache. Saa 12 kasoro hii. Ilikuwa ni sauti ya Bi Maima. Nilihisi kuchanganyikiwa muda huu usingizi ndio upo machoni. Na akilini nguvu ziliniisha kabisa. Nilitamani hata kuigiza kuumwa lakini ndio hivyo. Kiuvivu na kiuchovu tukainuka na kazi ikaanza. Nilikuwa nafanya kazi huku nasinzia. Ilipofika muda wa kwenda kufanya usafi kwa Di, Mungu nikaona majanga. Haya yanaanza. Nitamtizamaje mimi huyu kijana? Nitamani hata kubadilishana kazi na mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu, lakini Bi Maima asingekubali, kila mtu alikuwa na kazi yake. Basi polepole nikaenda chumbani kwa Di na kumgongea. Nani? Aliuliza. Nikamwambia mimi, nijibu kwa kifupi. We nani sasa? Nikamwambia Wanjera. Muda huo huo akaja Nisha. Kwa hiyo nataka kuwa wa kwanza kwenye macho ya Devu wangu. Haya, fanya chap. Kawe wa kwanza kwenye macho ya Devu. Nilimwangalia nikajisemea kimoyomoyo, ananizoea huyu. Kwa hiyo mimi nisifanye usafi. Utafanya baadaye. Kwamba mimi mashine sitaki kupumzika. Ilikuwa nipe nikupe. Muda huo huo akatoka Mama Devram. Mnabishana nini? Hapo Nisha akaona msaada si ndio huo sasa. Anamsumbua Devu wangu na anajua kabisa Devu hayuko sawa. Mimi nakwambia atakuja kufanya usafi baadaye, yeye hataki. Muda huo Dia amekaa ndani anasikiliza tunavyobishana pale kwenye mlango wake. Oh, Wanjera, kaendelee na kazi nyingine huku ndani, Nisha leo atasafisha. We hapo Nisha macho alimtoka akabaki akigeuza macho, mara anaangalia mimi, mara amwangalie Mama Devu. Yaani mama mkwe wake huyo. Mimi huyo nikaanza kuondoka. No Wanjera, please. Naomba uje uendelee, mimi sijisikii vizuri. Aliropoka Nisha hapo mama yake mkwe akatabasamu kisha huyo akaondoka, kisha Nisha naye akaondoka, nami nikarudi mlangoni na muda mfupi tu Dia akafungua mlango haraka akakubana na kuja kunikumbatia kwa nyuma. I miss you. Hebu niache nawe. Nilifoka. Mbona amechukia? Ndio nini hivi? Kwanza hapo nje nagombana na mkeo wala hujaja kutuliza. Ningekuja ningewaona wote na mimi nitaka wewe uwe wa kwanza katika macho yangu. Hebu nipishe mimi nifanye usafi. Vipi jana ulilalaje?
Swali hilo lilinifanya nikumbuke jinsi ambavyo nimehangaika usiku na sikuweza kulala kabisa. Sikujibu, nilibaki nikimwangalia tu. Nikampisha pale nikaingia chooni na kuendelea na kazi zangu, lakini hakuridhika. Akaingia mpaka chooni. Akaniambia, mbona huzungumzi kitu? Umechukia? Nikamwambia ndio. Nilijibu na niliendelea kufanya usafi. Kumbe jibu lilimpa hasira maradufu. Akanishika mkono mmoja, akashika mkono moja kwa moja, akanivuta mpaka kitandani akanisukuma. Ndio nini sasa? Kama hukupenda mbona ulinikataza nisimuoe Nisha? Nikamwambia ulinielewa vibaya. Sikuwa nimemaliza kuongea kabisa, nielewe. Sawa, nimekuelewa. Haya, toka nje. Mbona kama kinyonga? Yaani unabaki kama dakika mbili tu jana tumepiga story vizuri na kunikisi ukanikisi. Ukanifanya nikashindwa kula. Hasira zilikuwa zimenikaba kooni, nikajikuta nikitaka kuropoka. Wi. Nikajishtukia na kubana mdomo wangu. Dia akaniangalia kwa macho fulani hivi. Waliosoma Cuba wananielewa. Akanisogelea karibu na muda huo mimi ndo nilikaa kitandani nyie. Au basi. Niliinuka haraka na kumuuliza, unataka kufanya nini? Muda huo Dia alikuwa kama akili yake imekama hivi. Akanishika kwa nguvu kabisa. Akaniambia, say something. Eh? Alizungumza nami nikashangaa tu. Maana sikuwa nimeelewa. Yaani kiufupi kuhusu Kiingereza kilinipita kushoto. Kutokana na kusoma shule za St. Kayumba, lakini pia kutokuwa makini darasani. Nilikuwa najua kile cha what is your name. Yaani ni huzuni kwa kweli. Akaniambia, Wanjera, niambie kitu. Kitu gani? Yaani hapo sauti ilikuwa haitoki, ni kama nimekabwa tu. Natetemeka mno. Mapigo ya moyo yalikuwa na pia yani yanagonga yani yanapiga ngoma. Sema kitu Wanjera, sema kitu. Aliendelea kunilazimisha kuzungumza, lakini hata sikujua alikuwa anataka kusikia neno gani kutoka kwangu. Hivyo nilijikuta nikikaa kimya tu. Akaniachia kwa hasira sana. Yaani kisha akasogelea upande wa pili wa kitanda na kukaa hapo. Tukawa tumepeana migongo. Najuta kwa nini nilitokea kuvutiwa na wewe siku ya kwanza kabisa nimerudi katika nyumba hii. Wanjera, tangu Nisha anipe maumivu, nilichukia mapenzi. Lakini sijui imekuwaje kwako. Yaani siku ya kwanza tu. Kama unakumbuka uliangusha sahani ya maua. Bibi yangu alikufokia sana. The way ulikuwa ukiogopa na ulivyoondoka haraka ulinifurahisha sana. Nikabaki nikicheka, lakini nilikataza akili yangu kufikiria. Ndio maana nikaanzisha chuki juu yako na kutaka kukutesa. Lakini sikutarajia njia niliyochagua ndio itakuwa matatizo zaidi. Nilifurahi Nisha alipokuja, lakini bado nikiwa na yeye sisi chochote. Sina hisia na Nisha hata kidogo. Wanjera, siku ambayo nilikufuata Kinondoni na nilipokuona unalia niliumia zaidi yako. Lakini nilipojua kuwa mtarajiwa wako ameoa, moyo wangu ulifurahi, nikiamini kuwa utakuwa na mimi. Alizungumza kwa hasira na muda huo machozi yalikuwa yakimtiririka. Akasogelea mlango ile anashika kitasa tu. Uvumilivu ukanishinda mtoto wa mama mimi. Haraka nikamkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma. Nilipomkumbatia alitoa mkono wake kwenye kitasa na kushika mikono yangu. Akatulia kwa muda kisha akatoa mikono yangu na kuniangalia kwa huruma sana. Muda huo akashalia vya kutosha. Tena alikuwa mwekundu sana usoni. Yaani yeye kanikazia macho, ila mimi sasa mara niangalie kulia mara kushoto mara chini, yani sijielewi mtoto wa watu mimi. Jamani, yani da, mambo yalikuwa magumu kwa upande wangu. Aliniangalia kwa makini sana, mwisho akanishika mashavu na kuinua sura yangu ili aweze kuniangalizia vizuri yani. Ila nyie ukizingatia ni mrefu, yani raha tupu. Aliniangalia sana, mwisho akasema, usije ukanifanya nikajutia kukuchagua na kuomba sana. Hata sikuwa najibu, nilibaki nikimwangalia tu. Akaachia tabasamu moja pana sana, kisha akatoka nje na kuniacha nikiwa nimeganda tu pale nikishangaa shangaa. Maneno yake yalijirudia kichwani mwangu. Yaani alikuwa akizunguka kwa kasi sana. Niliona mpaka yani yananisumbua. Kwa hiyo kukumbatiwa jamani ndo kumkubali au? Mimi nilikuwa namtuliza tu jamani, we. Mimi nitaweza kweli kupambana na Nisha na hii familia jamani? Huyu kijana ananitakia matatizo msichana wa watu. E mama Anjera, nipokee binti yako narudi nyumbani. Ya huku mazito siyawezi. Nilizungumza nikiwa nimekaa chini, yaani nilichoka kabisa. Baada ya muda sio nikakumbuka nguo zangu nilizokuwa nimeziacha chumbani huko. Haraka nikaanza kuangalia huku na huku, lakini Hakuwa dalili ya nguo zile kuwepo chumbani mle. Nilimaliza na usafi kwanza, maana niliona sasa kuna kuelekea na kwenda kuchanganyikiwa. Ukizingatia na usingizi niliokuwa nao ndo kabisa nilichoka mie. Nilipomaliza usafi nikashika kisimu changu na kutuma ujumbe. Njoo mara moja chumbani. Ujumbe huo nilituma kwa D, lakini muda huo huo aliingia Shoria. Moyo wangu ulifanya pa. Hata sijui kwa nini nilipata wasiwasi mkubwa mno baada ya kumuona Shoria ambaye tulipokutana macho kwa macho akatabasamu. Kipolepole akawa ananisogelea nyinyi, nikasema fumanizi hili hapa. Maana nimemuita D aje, lakini Shoria ameanza kufika na ananianzishia vituko. Unamuitia nini kakaangu? Aliuliza Shoria na kunifanya nishangae, amejuaje huyo? Lakini sikuuliza kitu, nikabaki kimya. Hivi jibu langu umeshalifikiria kweli? Aliongeza neno Shoria baada ya kuona kuwa niko kimya. Muda huo alisimama akiniangalia tu, nikajisemea huu kimya utakuponza Wanjera. Haraka nikazungumza, hebu nipishe. Nilimuita kutaka kujua funguo ya kabati ameweka wapi, nataka kupanga nguo. Alafu mbona kila siku namfanyia usafi? Mbona hujui kufanya kwangu? We, sidhani kama uko na akili timamu. Mimi nafuata maelekezo ya kiongozi wangu, sawa? Nilimsukuma na kutoka nje, maana alikuwa analeta utoto wake tu mbele yangu. Nilitoka nje kwa hasira sana. Moja kwa moja mpaka chumbani kwangu, lakini kabla sijaingia Dia alinivuta mkono na kunirudisha nyuma. Achana na iko chumba. Kwani si umeshahamishwa? Yaani hapo ndo akili ikakaa sawa. Maana ile ni hasira niliyotoka nayo kule ndani ilinifanya nisahau kabisa kuwa kile chumba kina mdudu. Oh, asante sana. Nilizungumza na kujitoa mikononi mwake kisha nikaondoka, alibaki akinishangaa tu. Ila msichana hatari sana. Alizungumza Sasha baada ya mimi tu kuingia chumbani. Nilimwangalia tu, sikutaka kumuuliza maana nishachoka vya kutosha. Yaani da. Halafu na yeye anataka kuniletea maigizo mengine. Kwamba unisikie au? Ila unayaweza kwa kweli. Naona unajitahidi kweli kujiweka karibu na Devram. Hana muda na wewe, niamini mimi. Alikazia Sasha baada ya kuona kuwa nimekaa kimya. Nilimkata jicho moja matata kisha nikataka kutoka nje. Wewe. Aliniita nikasimama na kumgeukia. Sasha naye una nini kwani? Hebu mwache mwenzio bwana. Ah, alidakia Mima baada ya kuona kuwa Sasha ananichokoza sana. Nilitoka tena kwa kasi mpaka chumbani. Di nilimkuta akiwa anataka kwenda kuoga. Nikamuuliza nguo zangu ziko wapi? We, mbona mudi zako zipo zipo? Hazitabiriki kabisa. Mara umefurahi, mara uko na hasira, hebu niambie. Di, sikia. Huu sio muda wa utani, nguo zangu ziko wapi? Nataka kuondoka. Akanambia kwenda wapi? Nyumbani. Hii kazi imenishinda kabisa. Hapo Di alishtuka akanisogelea karibu zaidi, akanishika mkono na kuniweka kitandani. Akaniambia nini shida? Bibi yangu amekufukia tena? Nikamwambia hapana. Ila nini? Di, elewa kuwa siwezi fikiria haya mahusiano yatafikia wapi. Mimi na yeye hatuwezi kuwa na mahusiano. Lakini pia akija kujua unafikiri nitakuwa na hali gani? Nisha hapa tu ananisumbua hatari. Huyo Sasha ndo kabisa kaniandama mimi. Shoria ndo hataki hata nipate amani. Analazimisha nimpende. Akanambia sijakuelewa. Kwa Nisha ni sawa, ana wasiwasi na yeye kuhusu mimi. Ila hapo kwa Sasha na Shoria unanivuruga. Shoria ameanza lini? Basi nyie mapenzi yana nguvu. Nilijikuta nikieleza kila kitu kwa Di. Wala sikufikiria nini kitaenda kutokea. Nilimaliza kwa kilio jamani, akanikumbatia na kunituliza kabisa. Kisha akaniambia, naomba pumzika hapa kwanza nakuja. Alitoka nje na kunifungia mlango. Na vile nilikuwa na usingizi niliuchapa hatari. Yaani nilala mia hatari kabisa. Muda huo moja kwa moja kaenda kwa Sasha. Niambie kaka Devram. Ni kakako? Aliuliza Devram kwa sauti ya juu kabisa na kumfanya Sasha kuogopa. Na hakuwa anajibu maana alikuwa haelewi. Sasha, usije ukanichukia please. Nimekusikia leo ulipokuwa unamsumbua Anjera. Yeye ni mfanyakazi anatafuta pesa kama wewe. Na yuko kufanya majukumu yake. Naomba muache kama alivyo, na kuhusu mimi cheza mbali na 18 zangu. Alizungumza na hakutaka jibu, akatoka nje kwa hasira sana. Mimi tena niko ndani nimeuchapa usingizi, sina hili wala lile. Akarudi chumbani wala hakuniamsha. Ndio kwanza naye akalala pembeni yangu. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni saa 8 mchana. Kwanza niliogopa kukuta kalala pembeni yangu. Na muda huo mkono wake mmoja ulikuwa kwenye kiuno changu. Nilikurupuka kutoka kitandani. Moja kwa moja nikaingia bafuni na kunawa uso. Kisha nikatoka nje. Nashukuru Mungu sikuwa nimetafutwa na sikufokewa kabisa siku hiyo. Majira ya usiku nikiwa nimekaa tu kwenye godoro lililotandikwa chini, muda huu nilikuwa natafuta usingizi. Yaani da, usingizi ulikuwa hauji kabisa. Ujumbe ukaingia kwenye simu yangu, toka nje kipenzi. Kwa mara ya kwanza nikaitwa kipenzi.
Na Dee nyie, ila mapenzi kitu kimoja hivi, hata sijui nikielezaje. Maana da, haraka nikainuka na kutoka nje. Nilifurahi kumuona, yani sio kawaida. Basi na kaibu aibu pale, nilibaki nikiwa nimejishika tu mikono mwenyewe. Maneno hayatoki, yani nashangaa tu. Kwanza kabisa, hizi zawadi zako peleka ndani. Alinipatia mkufu fulani hivyo mzuri, sikujua nilichukua na kupeleka ndani kisha nikarudi nje. Akaniambia mbona kama unaniogopa jamani? Alizungumza Dee kisha akanisogelea na kunishika kiuno. Jamani huyu mtu mbona anakwenda kasi hivi? Eti msikilizaji, ndio inakuwaga hivi au ni huyu tu? Yaani nilibaki nikishangaa nisijue nini cha kufanya. Akaniambia leo mzuri mke wangu ujue. Si ndo akaniita mke, ila huyu mkaka. Hapo macho alinitoka nikabaki nikimshangaa tu. Natamani dunia nzima ijue kuwa nakupenda mno. Sijui kama unaelewa Wanjera, nakupenda mno. Nakupenda mno Dee, ni vile tu kuzungumza siwezi nikiwa na wewe. Nilijibu kimoyomoyo. Wallahi kwa mara ya kwanza ndo nimepata mwanamke yuko na aibu kama wewe. Nikupatie basi hata kidogo. Alizungumza Dee hapo kidogo nikapata nguvu na kuinua mkono wangu na kumkumbatia. Nikaegemea kifua mie na kuzungumza kwa sauti kabisa. Kaambia usije ukaniumiza Dee, nakupenda mno. Usitake nikuchukie kama ninavyomchukia Isa kwa sasa. Nyie niropoka tu, hata sijui hiyo nguvu nilitoa wapi mtoto wa watu mimi jamani. Basi ndo akanitoa kwenye kifua chake na kunishika mashavu polepole. Tulianza kusogeleana, kila mtu alijikuta akifumba macho mpaka pale lips zetu zilipogusana. Hapo kilichofuata ni ITV. Yaani tulihama kabisa kwenye dunia hii. Tukaenda kule kwa majadu kule, ghafla nikasikia Wanjera. Mtume. Si ndo Bi Maima katukuta jamani. Sijui itakuwaje. Basi mpenzi msikilizaji, nikusihi tu usikose katika sehemu ya 4 kujua nini hatima ya Wanjera na Devram. Nini kitatokea? Je, watafumwa ama itakuwaje? Lakini pia kipenzi changu, na kuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment simulizi zangu ili wa kwanza kupata simulizi zangu pale ninapozirusha. Naitwa Trishi, lakini unaweza kuniita binti wa Malavi Davi. Asante.